Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni. Ngoma inakwenda kwa jina la Binadamu Bana. Binadamu Bwana, huyo ni BABALEVO ametoa ngoma hiyo, ambapo ngoma hii bwana watu wengi sana wameitafsiri kama vile ni ngoma ya majungu au ya kutupa vijembe kwa Harmonize, kwa sababu kwa muda mwingi sana wamekuwa wakidai watu wa Wasafi kwamba Harmonize hana shukurani, hana fadhila, maana Diamond ndiye aliyemtoa. Lakini ukumbuke tu kwamba Harmonize amelipa pesa na pia vile vile bado amefanyiwa mambo mengi sana mazito ambayo alifunguka siku ile alivyofanya touchdown, yani alivyofika tu Dar es Salaam Tanzania kutoka katika tour yake ya takriban za karibuni miezi mitatu kule Marekani. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana huku ni kwamba BABALEVO ameachia hiyo ngoma, na hiyo ngoma of course bwana, kama unavyoelewa bwana, siku ya jana Diamond Platnumz alisupport kwa kuposti katika Insta story yake, na aliposti kipande ambacho kilikuwa kinaonekana kabisa ni kama vile dongo kwa Harmonize. Kipande ambacho alichokiposti Diamond kilikuwa ni kipande ambacho BABALEVO alikuwa kama vile ameimba kwamba binadamu bwana, hata kama ukiwatoa vichakani hawana shukurani, kesho atakusema hadharani. So hicho ndo kipande pekee ambacho Diamond alikikata na kukiposti katika Insta story yake, ambapo moja kwa moja watu wakawa wameshaelewa kwamba lile lilikuwa ni dongo kwa Harmonize Konde Boy. Sasa BABALEVO bwana amekuwa akitafuta mbinu ya kupush mziki wake kwa namna moja au nyingine, na of course amepata support kwa watu wengi sana, lakini moja kati ya watu hao amekuwa ni Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa kina dada ni kwamba ambao BABALEVO amekuwa nao karibu, amekuwa akiwasupport kwa muda mrefu sana katika event zao au katika matukio yao ya hapa na pale, kama vile NANDY na ZUCHU hawajafanya hivyo. Yani NANDY na ZUCHU hawajaposti wimbo wa BABALEVO. Lakini kumbukwe tu kwamba NANDY ameshamchukua BABALEVO zaidi ya mara mbili kwenda naye katika tour yake ya NANDY Festival na show zake nyingine tu kibao za hapa na pale, lakini hajarudisha hiyo favor kwa BABALEVO. Sasa BABALEVO hiyo kitu bwana imemkera na imemgusa, akaamua mpaka kuposti picha ya NANDY pamoja na ZUCHU katika ukurasa wake wa Instagram, alafu kisha akaandika pale chini kwamba nyie, afu akawatag official NANDY, alafu akamtagi pia na ZUCHU, alafu akasema kwamba mnajiona wajanja sana, lakini mimi nawaambia ukweli, undugu una nguvu kuliko kiburi. Akasema kwamba mjaposti video ya nyimbo yangu Binadamu, ila kumbukeni mimi nimekuwa mwema sana kwenu, labda mnaniona kama kalingande tu. Alafu akaendelea kusema kwamba yaangalie macho yao, alafu akafyonza, kisha akasema kwamba hamna shida, nitapromote mwenyewe. Alafu akasema kwamba hashtag binadamu, link kwenye bio. So hayo ni maneno ya BABALEVO baada ya kuona kwamba NANDY na ZUCHU hawajasupport kazi yake, ameamua aje bwana na kuzungumza hivyo, jinsi gani imemuuma kwa namna moja au nyingine. Sasa kuna page hapo ameandika kwamba bwana kule kuna ule utaratibu wa wasanii wa Bongo Flava baada ya kutoa nyimbo hupeana sapoti kwenye kazi zao kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kusapotiana. Sasa msanii BABALEVO ameachia wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Binadamu, ambayo ni mwendelezo wa kazi ya mziki wake, huku akiwataka baadhi yao kumsapoti kwa kuposti. Sasa Official BABALEVO ameamua kuwatolea uvivu wasanii hawa, yani NANDY pamoja na ZUCHU, akiposti maneno kwenye ukurasa wake wa Instagram kama nilivyoelezea hapo awali. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa upande wa BABALEVO baada ya kuachia kazi yake. Na wakina NANDY bwana, wala NANDY pamoja na ZUCHU ni kwamba hawajamsupport yani kwa kushare kazi yake hiyo katika mitandao yao ya kijamii. So BABALEVO akaamua bwana afunguke hayo aliyoyasema. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kama huyu hapa anaitwa Mwajuma Shombe Wani amesema kwamba bwana, kwani ni lazima kama hawana bando utajuaje?
Official Zoo amesema kwamba kwani lazima jamani, si akamwambia bosi wake Diamond ampige promo, na of course ameshafanya hivyo na kweli Diamond amempiga promo. Lakini kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Windy Kichekesho amesema kwamba bwana, sasa nani apoteze muda kuposti hicho kituko? Kuna mtu mwingine anasema bwana, hakuna msanii hapo, kuna mpiga kelele tu, ndo maana hao warembo wakaona sababu ya kumaliza bando zao kuposti kazi hovyo ya hovyo kama hiyo ni nini? Kuna jamaa mwingine anasema bwana, hiyo ni kiki. Kuna mtu mwingine akasema bwana, NANDY alimposti hata hivyo. Huyu anaitwa Official Glory Ray ameandika hivyo kwamba NANDY bwana alisha mposti BABALEVO. Sasa labda yeye hajaona. Lakini pia vile vile kuna page nyingine napo pia wamezungumzia hilo swala, comment zimekuja kibao. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu anaitwa Diana Dai amesema kwamba ala, kwani ni lazima uforce. Kuna jamaa anakwenda kwa jina la Amanizo TZ amesema bwana, chawi la memes. Kuna jamaa amesema bwana, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, kumbe inauma. Endelea kulipua kuponda na kuponda wasanii wengine, ila ukumbuke kwamba what goes around comes around. So hicho ndio kitu ambacho watu wamekuja kuweka huko maoni yao. Maoni ni mengi kweli kweli kuhusiana na hiyo situation ambayo BABALEVO amekuwa akilalamika kwamba kina NANDY na ZUCHU hawajampa support. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mami underscore ake amesema kwamba bwana, kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza, linyimbo limebuma hadi unaliombea kwa watu. Kuna mtu hapa anaitwa Katelini Liponda amesema bwana, kwani Kalingande ni nani? Hebu njoo huku utuambie vizuri. Kuna mtu mwingine bwana kazi kuna mtu mwingine anasema bwana, huyu jamaa naye amezidi upumbavu na upuuzi, hivi ni vichekesho. So of course watu wengi sana wamejiuliza tu, wamemuuliza hapa BABALEVO kwani ni lazima na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndo situation hapo ambavyo the way imetokea kwa upande wa BABALEVO baada ya kuachia kazi yake mpya ambayo ameita Binadamu. Alitegemea kwamba atapata support kutoka sehemu nyingi kwa sababu yeye ni mtu ambaye of course ni maarufu na ameshirikiana na wasanii wengi sana ambao kama hao waliowataja, of course ameshirikiana nao katika mambo mengi. Kwa hiyo alikuwa anategemea pia support yao, na lakini haikuwa hivyo. Na of course tumepita katika page ya YouTube, katika YouTube page ya BABALEVO kuangalia kwamba wimbo wake huo wa unaofahamika kwa jina hilo la Binadamu, je, umefikisha views kiasi gani mpaka ameamua awe anaupiga promo kwa nguvu zaidi, ili tujue kwamba umefikisha views kiasi gani, maana ametoa video hivi karibuni. Kwa hiyo tumeingia moja kwa moja YouTube kwa ajili ya kupekua na kujua kwamba ngoma hiyo ina views kiasi gani. Of course views bwana, tumekuta kwamba views sio wengi kama vile tulivyokuwa tunafikiria, kwa sababu kama yeye BABALEVO amepiga views takriban 64,000 ndani ya masaa 22. Inaelekea masaa 24, lakini views ni 64,000. Kwa hiyo sio wengi kihivyo kwa msanii ambaye ana hit kama yeye hapa Bongo. Watu wengi sana wanamfuatilia na kumfahamu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.